Kwa wadada ambao mna ndoto kubwa za mafanikio, lakini hujui unaanzaje, unawaza labda ungepata sijui milioni ngapi ukafanya biashara, lakini ni mawazo tu na kutamani. Kwa mdada ambaye huhitaji kuja kuwa ombaomba, huhitaji kuwa tegemezi, huhitaji ili ule eti uvae, simu, mawasiliano, vyote hivyo unatakiwa eti kumuomba mtu, unatakiwa kumtegemea binadamu mwenzako. Kwa dada ambaye hataki aina hiyo ya maisha, jamani, karibuni sana kwenye mradi wetu wa Wadada Center, mradi ambao unawapa wadada hatua, wadada hatua ambao wanajitambua, wanajielewa, wanajua kabisa hizi sio zama za kutegemea mwili wangu mimi ili ndio niishi nipate hela, au nimekalia tu nasubiri fulani mwa fulani anipe mtaji, mwa fulani anipe. Kwa nini akupe mtaji wakati mtaji unao? Mtaji ni nguvu zako, amua kuzitumia, ufanye biashara, ufanye kazi, upate mtaji, uende ukafanye biashara unayoyataka, uchague aina ya maisha unayoyataka. Kwa hiyo kama wewe ni mdada wa hivyo, karibu sana Wadada Center ndio sehemu sahihi. Ni sehemu sahihi kwa sababu tumeweka mfumo, platform ambayo inawasaidia wadada kwenda kufanya kazi vizuri, kwa usalama kabisa, kwa malengo kabisa, na kuwapa awareness ya kuzidi kujitambua, ili usiwe dada yani usiwe oya oya, usiendelee kudumbukia shimoni ambako umeona wenzako wote wanadumbukia shimoni. Wadada ambao wanategemea ndoa kama biashara, ndoa kama mtaji, ndoa kama sehemu ya kujikwamua kiuchumi, wengi hali zao ni mbaya. Wengi hawasemi, lakini hali zao ni mbaya, kwa sababu mwisho wa siku unakuja kujikuta pale mwanzoni umespoiliwa, mwanzoni ukaona maisha si ndio haya, ila ulivyoingia kwenye dimba sasa, sasa ndio unajua kumbe Juni sio Julai. Kwa hiyo kwa wadada wa namna hiyo, wadada ambao wana akili za maendeleo, wadada ambao sasa hivi wanataka kujikwamua, karibuni sana Wadada Center, ndio sehemu sahihi mwaya. Jikwamue, chagua maisha yako unayotaka kuishi, lakini ukiwa na kipato chako, sio kipato cha mtu mwingine. Huwezi kupanga maisha kwa mfuko wa mtu mwingine. Ukiwa na kipato chako ndipo utakapoweza kuwa na uhuru wa kweli wa kuchagua aina maisha unayotaka, na watu ambao wanaokukubali watakuja tu kwenye maisha. Huwezi kupendwa na dunia nzima, wewe sio hela. Kuna watu ambao wachache, kuna baadhi ya watu ambao watakukubali and that is perfect. Sio kwamba unataka kupendwa na kila mtu ili iweje? Wewe sio hela. Hela ndio inapendwa na kila mtu. Kila mtu anatafuta hela. Lakini wewe ni mtu, ni binadamu, una hobi zako na mambo yako na testi zako. Kwa hiyo yule ambaye hakuelewi, eti anasema hakupendi, it's okay. Kwani wewe ni hela? So baki na wale wanaokupenda, na wapo. Mungu alivyotuumba hakuna binadamu eti anachukiwa na wote au anapendwa na wote, hayupo. Kwa hiyo wewe invest kwenye hobi zako, wekeza kwenye mahitaji yako, wekeza kwenye vitu vyako unavyovipenda, sio kwa ajili ya kufurahisha binadamu, awe ndugu awe nani awe nani, hapana. Wekeza kwenye maisha yako wewe. Usikae tu unakaa niko kwa ndugu, niko kwa ndugu, niko kwa ndugu, alafu ndugu ashajenga maisha yake, wewe ya kwako unajenga lini? Kwa hiyo karibuni, karibuni sana, karibuni sana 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 sana. Wale ambao mtapata ujumbe huu, basi mfanye mawasiliano na sisi ya simu, tuwaelekeze vitu ambavyo mnatakiwa kuja navyo kwa ajili ya kwenda kuchapa kazi. Hata mimi Superwoman, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni hii, kazi ya nyumbani nilifanya, nikapata mtaji wangu, kaanzisha ujasiriamali wangu. Sasa hivi naishi ninavyotaka. Wanaopiga kelele shauri yao, mimi inanihusu. Wanapiga kelele wenyewe huko, wanataka kunipangia maisha, wanajua mimi nilianzia wapi. Wala nilipokuwa nahangaika nateseka na maisha yangu walikuwepo. Sasa hivi uje unipangie, usifanye hivi, usifanye vile, usiweke hiki, usiweke kile. What? Please. Kwa hiyo na wewe mwanamke, chagua maisha yako, usiruhusu mtu akupangie pangie maisha. Panga maisha yako. Lakini ili upange maisha yako, make sure unajijenga, unajitegemea kiuchumi. Mtoto wa kike, sio tegemezi, sio ombaomba, utumii mwili wako ili uishi. Upo nyonyo? Mambo ndio hayo.